Mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.
Karibu sana katika exclusive interview ndani ya Swahili Gospel. Mimi naitwa Sharp Shooter na leo tuko somewhere ambayo ni tulivu. Tumekuja huku kwa ajili ya tukio fulani. Ikawa ubarikio, tumekutana na Madam Flora tukasema bwana, hebu tukae chini kidogo tupate kuyadadavua haya ambayo kwa namna moja ama nyingine yamekuwa ni maswali kwa watu tofauti tofauti. Nikukaribishe sana na tuko makini kupitia uongozi wetu chini yake Super Commando Chrisen Bjorgen kutokea nchini Norway. Mimi nawasabai sana, nawaambia tuko pamoja. Karibu sana. Madam, maisha bosi wetu yuko Norway.
Hongera.
Mambo ni mema kabisa. Hongera pia kwa kazi ambayo unazidi kuifanya chini ya ubarikio wake Mungu.
Amina, namshukuru Mungu.
Nimejaribu kufuatilia kwa siku mbili tatu za nyuma hapa kuna matamasha mengi mengi kidogo ya Injili. Mengi mengi kidogo, lakini naona nikajaribu kuangalia watu ambao wanakwenda kutoa huduma, Madam Flora unaweza ukamkuta mara moja mara mbili ameapia. Yaani kuna aina ya matukio ambayo tutakukuta huko. Kwa nini?
Sijui ni kwa nini, lakini inatokea. Sio kwamba matukio yote utakuwepo, lakini pia sio lazima kwenda kila mahali. Ila pale ambapo unajisikia kwamba ndani unawiwa kwenda, unakwenda.
Sio kila tukio la kwenda.
Sio kila tukio la kwenda.
Wewe unaposema kwamba okay fine, leo nakwenda, sababu zinakuwaga ni zipi?
Kwanza nasikiliza ndani. Yaani kabla mimi sijatoa sababu, ndani yangu inasemaje. Najisikia amani kwenda, Roho Mtakatifu anasema nini juu ya safari ambayo nataka kwenda. Kunapojisikia kwamba na amani ndani naenda. Yes, I go, hata kama sijaalikwa naweza nikaenda as long as nina amani ndani yangu.
Kwa hiyo amani ni kitu cha kwanza ambacho inabidi ukizingatie sana.
Yaani hilo ni la kwanza. Unajua kuna wakati mwingine unaweza ukafanya kitu ambacho ni mapenzi yako, lakini huku ndani hujasikia sauti na ukashangaa kwamba kikatokea kitu ambacho sio kizuri, haukukitegemea, lakini kwa sababu uliambiwa mapema, yaani ulipewa taarifa, aidha unataka kusafiri lakini unasikia mbona sina amani, hii safari nisiende, lakini nitaachaje kwenda, acha tu niende. Unaona eh? Kwa hiyo mnakuwa mnashindana ndani, nafsi nataka usiende, wewe unataka uende, huyu anataka uende, huyu. Kwa hiyo kuna wakati ni vizuri sana kusikiliza Roho Mtakatifu anasema nini.
Pengine kuna chochote ambacho ulishawahi kukutana nacho ukajifunza kwamba sasa hivi bana, nisipokuwa na amani ama kuna sauti isiponiambia nenda, siendi.
Of course nimekutana na vitu vingi.
Kimoja kikubwa.
Kimoja ambacho nimekutana nacho ni ajali moja mbaya sana ambayo nafikiri kama sio Mungu huenda ningekuwa nishasahaulika. Unajua unalazimisha kwenda mahali watu wameshakualika, kila kitu kiko tayari, vijana wameshatangulia, unachelewa, lakini mimi naenda tu, lakini kwa nini tusiahirishe? Ya unajua ile hali kwamba anyway acha tu niende, watu wameshatuma nauli zao na nini, sipoenda watanielewaje? Acha tu niende. Si unanielewa? Ndugu yangu, nilipata ajali mbaya sana. Ya unajua ni kwamba gari inaingia barabarani, lori linatoka ambako lilikuwa limepaki. Aya, kwa lori likajaa katikati ya barabara, alafu dereva alikuwa na spidi kubwa sana kwa sababu ilikuwa ni alfajiri, tulikuwa tunawahi, tumechelewa, barabara ni nyeupe, kwa hiyo unaona mpaka mbele, lakini ghafla lori tu likajaa barabarani. Kwa kitendo cha kujaa barabarani, nafikiri mimi nasema dereva, lakini ni Roho wa Mungu alikuwa anamuongoza. Yule dereva akawaza kwa haraka haraka, kwa kuwa lori linatoka kwenye njia ile ya service road ya vumbi, yeye labda ataliwahi apite na ile service road, sitakuwa limeshaachia ka upenyo, limejaa. Kwa ile anakata kona ili aingie kwenye ile service road, akakutana na lori lingine limepaki. Ina maana huyu mwenye hili lori alikuwa analikwepa lile, ndio maana akajaa mzima mzima kwa nini? Kwa hiyo sasa ilikuwa tunakwenda kujibamiza kwenye uvungu, yani kuingia kwenye uvungu ile lori. Ilikuwa ni lori kubwa sana, yes. Na ukiangalia pembeni palikuwa pana mitaro ile mikubwa, ile ndio imejengwa.
Kwa mkoani?
No, ilikuwa ni hapa hapa Dar es Salaam. Ile barabara guy. Unajua unajiona kama unaangalia movie fulani hivi ya Jackie Chan, ya Jet. It is like a movie. Unajua tu kwa chini la Yesu, lakini unaona kama hii kama movie fulani hivi, kwa sababu unajiona sasa nakwenda Ni kitu ambacho kilikuwa ni cha sekunde sana, kama dakika kilimaliza, kwa sababu gari kile jaribu kufunga breki, gari ilikuwa spidi sana. Kwa ni ta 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 ikaenda ikajibamiza, gari ikaruka upande wa pili. Kwa hiyo iliruka upande wa pili, ikataa kwenda juu, ikaanza kurudi tena kuserereka kuja kudumbukia kwenye ule mtaro, ikasimama. Jinsi ilivyoruka ule mtaro mpaka leo sielewi kwamba ilirukaje. Yaani kwamba je, kuna kitu ambacho labda tairi ilijibamiza alafu ikaruka upande wa pili baadaye kwenda kuingia, yani sielewi. Kwa kila mmoja alifika pale, ilikuwa ni mida ya saa 12 ya asubuhi alfajiri. Watu walikuwa wanashangaa kwamba ni wajua kabisa kwamba hapa hii tayari tunaona ajali ile inatokea na nini nini nini, lakini hakuna ajali. Haya, salama.
Na nyinyi mko sawa kabisa.
Ni ambao kwamba sigari imeruka afu ikarudi ikajibamiza kwa utahisi maumivu kidogo, kichwa, mgongo, nini.
Na mtu yote ambaye aliumia.
Lakini ukisema kwamba mtu kaumia au nini, kwa sababu ilikuwa ni ajali ya kukatwa vichwa, miguu, yani kwamba hakuna mtu. Lakini tukatoka salama. Tumetoka hapo ikabidi kuchukua gari. Tumeondoka mwendo kidogo, ile gari ikazima katikati ya barabara. Yaani ikazima tu, ikazima tu katikati ya barabara ikazima. Akasema hii ni kitu gani? Kwa hiyo kabisa sasa ni kushuka kuangalia magari yanapita huko, kushuke mwanze kuvuka huko. Kwa sababu hamwezi, mko katikati ya barabara, magari yanapita yanapita. Kachukua gari nyingine. Wakati nakaribia eneo la tukio, ikazima tena ile gari. Yaani ikazima tu, dereva akaiserereka nayo, akaipaki pembeni. Kanisa naliona lile pale.
Samani hapo hapo. Wakati hayo yote yanatokea kwenye yanafululiza matukio, sound ya kitu gani ambacho kilikuwa kina sound kwenye kichwa chako? Unasema kwamba mimi ni mimi huyu, kwa sababu mlikuwa mko wengi.
Ehe, kwanza hiyo ya kuwaza ni mimi ni nani nani, kwanza huviwazi. Unachokikumbuka ni ile ajali ambayo ulikuwa unaenda kukatwa kichwa. Unaona kabisa kwamba ni leo ndio ilikuwa mwisho wangu. Nimeacha mtoto nyumbani, nimeacha nini, unaangalia mazingira ambayo umeacha familia, unasema Mungu wangu, hivi leo ilikuwa inakuwaje? Ina maana sisi tungekuwa tumeshapelekwa Muhimbili. Kwa hiyo ni njia nzima unatembea unawaza tu kwamba leo ilikuwa ndo naondoka. Ehe, gari ikazima. Kwa hiyo ikabidi tena kuchukua gari nyingine pale iweze kutufikisha pale kwenye mahali ambapo tulikuwa tunaenda kwenye huduma. Sikuweza hata kuimba kwa sababu nilikuwa natetemeka mwili. Yaani mwili wote ulikuwa unatetemeka tu, sikuwa sawa kabisa. Kwa hiyo tangu hapo nikajifunza. Na hata nilipomweleza mzee ambaye sasa ni marehemu babu yangu Askofu Moses Kulola, akaniambia kuwa makini, sio kila mahali pa kwenda. Sehemu zingine si sehemu sahihi. Jitahidi sana unapoomba Mungu, unaposikia ndani moyo wako unakuwa mzito, usiende. Usilazimishe kwenda kwa sababu moja mbili tatu, hapana. Nenda sehemu ambayo unasikia Roho Mtakatifu ndani anakupa amani, nenda. Yes.
Bana, ni fundisho kubwa sana ambalo tumelipata kutoka kwa Madam Flora. Inawezekana hata mimi mwenyewe pia nilikuwa siaminigi hicho kitu, lakini leo kuanzia leo umenipa ulinzi. Huo ni ulinzi pia vile vile. Sawa sawa. Tuzungumzie huduma ambayo tunaitoa, au sivyo eh? Kuna watu wanajiuliza pengine kuna maisha gani ambayo yanaendelea kati yako wewe na Christina Shusho. Kuna chochote ambacho labda kuna tofauti au mko fresh, yani kuna nini, yani kuna maisha gani ambayo yanaendelea kati yako wewe na yeye?
Sasa mimi na Shusho ni marafiki na ni watumishi wa Mungu, tunafanya huduma pamoja. Kinachoendelea kingine kipi? Kinachoendelea ni ule upendo ambao Kristo ameweka ndani yetu.
Kwa sababu kuna mtu aliniambia kwamba hebu ukikutana na Madam Flora au ukikutana na Christina Shusho muulize. Tumeona hii issue ya festival ambayo umekuja pale kuhudhuria huduma yake. Tumeona posti kwako, uliposti ile posti, Christina pia kwake pia aliposti. Kwako kamtagi Christina Shusho, umemtagi pale. Yeye kwake hatujaona tagi yako, lakini pia vile vile ulivyomtagi hatujaona kuja labda kucomment chochote, hatujaona hivyo. Kuna kitu watu wanajiuliza pengine labda iko vipi hapo.
Kati ya vitu ambavyo huwa sifuatilii na sina mpango navyo ni mambo ya mitandao. Yaani ni kitu ambacho hata nikiposti kitu mimi nitafanya kile ambacho najisikia kukifanya, na hata kama ni mimi labda nisingemtagi, ni vitu vya kawaida, naweza nikakuposti nisikutagi, sio kwamba nitakumbuka tu acha nimtagi Flora, no. Kuna wakati mwingine umeposti picha ambayo inamhusu mtu fulani na usimtagi, ni kitu cha kawaida. Sio kwamba ukimtagi ndo kwamba unampenda sana au usipomtagi ndo kwamba haumpendi kweli kweli, hapana. Haya ni mambo tu mahisia ya watu, mimi I don't care. Hivyo vitu ni vitu ambavyo kwangu mimi ni vitu vya Sivijali kwa kifupi ya. Na wala sikumbuki hata kama Christina aliniposti hakunitagi. Yaani kwanza sifuatilii, sijui unanielewa. Ila tu ambacho nakijua Christina ni tunafanya huduma, ni rafiki yangu tu. Ndio maana unaniona hata hapa nipo kwenye event yake. Yes.
Mipangilio mingine labda ya kuja kutupa product ya pamoja kwa hizi siku za mbeleni iko vipi? Hujawahi kufikiria hicho kitu kwamba combination yetu sisi bana, mbali ya ubesti wenu, hamjawahi kufikiria kwamba ili combo tukiamua tufanye huduma moja ya hatari sana inakuwa?
Tumeshafanya nyimbo moja, ipo ndani ya albamu yake ambayo alizindua pale Mlimani City ile Hararat. Yes, kuna nyimbo moja tumefanya. Yes, kwa hiyo ukifuatilia utaikuta.
Naona kama haijastua labda hivi.
No, ni bado huwezi ukafanya promotion ya nyimbo zote kwa mara moja. Lazima moja baada ya nyingine.
Inakuja. Kumbuka uwepo wako pale Mlimani City.
Yeah, wewe ni mchokozi tu na lolote.
Madam, tuzungumzie pia hata legacy ambayo umeitengeneza. Mimi ni moja wapo kati ya watu ambao ni vijana ambao nimekuwa nikiwa nakutazama vile nasema kwamba kati ya waimba gospel huyu nampenda sana. Legacy ambayo umeitengeneza ni kubwa sana. Kuna watu sasa hivi wanamtazama Christina Shusho ana church, yani ana kanisa sasa hivi, unaweza kusema hivyo. Wewe pia kuna watu wanatarajia labda pengine siku moja Madam Flora akianzisha church yake, mimi ni muumini wa kwanza kwenda pale. Kuna watu wako hivyo tayari wanasubiri. Mipango iko vipi ama hujawahi kulifikiria hilo hata siku moja?
Ndio maana nikaimba nikasema kila jambo na wakati wake. Mimi binafsi sijafikiria habari ya kufungua kanisa kuwa mchungaji. Naendelea kumwimbia Mungu, kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, kwa sababu hii pia ni huduma kama ilivyo huduma ya walimu, huduma ya uchungaji, unabii, utume. As long as unalihubiri jina la Yesu kupitia uimbaji ni huduma. Kwa hiyo kama kuna muda utafika nifungue kanisa, niitwe Pastor Flora, ina maana kwamba ni wakati ambao Mungu atakuwa ameukusudia yeye, sio mimi. Yaani mimi siwezi tu from nowhere nikasema acha nifungue kanisa kwa sababu rafiki yangu Shusho ana kanisa, acha na mimi nifungue. Kwa sababu huyu ana kanisa, acha na mimi. Hapana, kwanza litanishinda. Maana huwezi ukajua hata Shusho ana kanisa lakini anayapitia huko ni yapi.
Si swaiba wako unaweza ukamuuliza bwana, mkashare kidogo akwambia afanya hivi.
Hata kama mkishare, kwa sababu ni mchungaji, anatakiwa atembee kama mchungaji. Si umenielewa? Wajua, waangalieni wachungaji muwaombee. Kuhudumia watu zaidi ya 100, yaani hata kama ikiwa 20, lakini watu wazima is not a joke. Ni kitu kigumu sana. Yaani imagine tu kwamba sasa hivi una watu 500, 1000 ni washirika wako. Kila mmoja na matatizo yake pale. Sijui unanielewa?
Madam, hapo nakuelewa sasa. Wewe unachokataa ni matatizo ya watu kwa sababu labda na wewe una yako.
Hapana, sio matatizo. Ila ambacho nakiongelea ni nini? Kama sio Mungu amekupa ile huduma ni ngumu sana. Kwa sababu unajua ni bora uwe mwinjilisti. Mimi mwinjilisti nafanya sana. Kuhubiri tu mkutano ya nje nini? Hiyo hamna shida. Ila kitendo cha kukaa kanisani, kuchunga kanisa, ile ni huduma nyingine ambayo ni kubwa sana. Yaani sio kitu cha mchezo. Kwa hiyo hata wachungaji ambao unaona makanisani wanalea makanisa, mimi wanasikitika sana naposikia watu wanakaa pembeni wanawazungumza vibaya wachungaji. Ah, mchungaji yule, mchungaji yule, mchungaji. Guys, ukipewa lile kanisa, yani ndani ya saa moja unasema ah, siliwezi.
Exclusive leo tunapewa siri.
Siliwezi. Ili kanisa endelea nalo. Kwa hiyo kulikoni kwa mnasema sema mapungufu ya wachungaji, yule mchungaji kwa hivi, mchungaji waombeeni. Kuchunga kondoo, yaani kwamba Yesu anakuambia wale kondoo wote mmoja anatoka umfuate yule mmoja, uache hawa urudi uje uendelee nao. Unaweza ukirudi unakuta wawili wametoka tena, kwa hiyo kadiri na wale wawili. Guys, sio kitu kidogo. Hii inahitaji neema kubwa sana. Kama sio wito wako wa uchungaji, acha. Acha, yani acha tu, kafanye kazi zingine. Yaani kama sio wito, usifanye uchungaji kama vile let's say kwa kuwa mimi ni mwimbaji, kwa kuwa mimi ni fulani, basi nikifanya uchungaji watu watakuja, watafanya nini? Kwa no, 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 no. Kwanza utakiwa uwe mtu ambaye uko karibu sana na Mungu. Yaani maisha yako sio maisha ya kujichanganya changanya, kwa sababu hawa watu wanahitaji kila siku kupewa ujumbe mpya kutoka kwa Mungu. Usitumie akili yako guy. Watu wengi wanafikiri kuhubiri tu ni kutumia akili, nikikaa nikagoogle maandiko nikafanya nini, I can preach, I can nini. Hapana.
Wapo wanaofungua makanisa na hawajapewa wito.
Kufungua kanisa jamani, kama sio wito, ndio maana wengine anawashinda. Kuna watu wanafungua wanayafunga, na wengine ni migogoro haiishi humo ndani, kwa sababu ile huduma ni kubwa.
Kulea wale watu sio kitu kidogo my dear. Kwa hiyo mimi binafsi, yani sasa najiongelea mimi, kuja kusema kwamba Flora sasa ni mchungaji kafungua kanisa, Mungu afanye jambo juu yangu, aniambie Flora, nenda sasa, nimekutuma kafungue kanisa, utaimba lakini pia utanitumikia kwa upande huu, nitafanya. Lakini kwa akili yangu mimi mwenyewe tu kusema tu nafungua kanisa sasa hivi, nataka niwe mchungaji kwa kuwa nahisi nina watu wengi na nini. Kuna watu ambao utaona ni wengi, ukishafungua kanisa muone hata mmoja.
Tumeelewa vizuri sana tu. Kwa hiyo neno moja kwa yule ambaye anadhani kwamba pengine siku moja nitarajia kusikia kwamba Madam Flora amefungua kanisa, mpe neno moja tu ili aishi nalo.
Naona unatamani sana wewe, yani wewe ndo wa kwanza.
Kuna mtu yuko Norway anaitwa Christian Bjorgen anatamani hilo.
Waniombee kama ni mpango wa Mungu amepanga kufanya katika maisha yangu, tafungua, lakini sio kwa mimi, kwa mawazo yangu na matamanio yangu, hapana. Mimi napenda niendelee kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, kwa sababu uimbaji ni huduma pia kubwa sana na ina vita kubwa sana. Yaani kuna nguvu kubwa sana katika uimbaji. Ndio maana waimbaji wanapigwa pia vita sana sana, kwa sababu shetani si anaelewa asili ya uimbaji. Mungu anapenda kusifiwa. Yaani Mungu ni Mungu ambaye anapenda asifiwe muda wote, asifiwe. Mungu unaweza, huyu ni mzuri, Mungu nakuabudu, Mungu ni... Shetani anaijua hiyo siri. Na ndio maana vita vinakuwa vingi, utasikia mwimbaji huyu huyu, mwimbaji huyu huyu, mwimbaji nini nini nini. Kwa hiyo ni huduma ambayo pia inahitaji watu sahihi, inahitaji watu ambao wanaweza kusimama, inahitaji nguvu sana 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 ya maombi.
Tumalizie kwa maswali ya mwisho mawili tu. La kwanza ni kuhusiana na lile ambalo lilitokea Kenya. Kuna mchungaji ambaye alisababisha vifo vya watu kadhaa na wengine pia kuwa mahututi kutokana na kuwaambia kwamba wafunge ikiwa siku za mwisho zinakaribia wakutane na Yesu. Wengine wakapoteza maisha kwa njaa ambayo iliwazidia. Sei yako ni nini baada ya kusikia tukio kama hili? Kwa una sound nini kwenye kichwa chako?
Kwanza tusimalize, tuendelee kuongea maswali kama yako mie uliza yote. Ninachoweza kusema ni kwamba kuna kwaya moja iliimba, ilikuwa Mwanza, ni AIC, nafikiri ilikuwa inaitwa Kekundu. Waliimba wakasema wajinga ndio waliwao, wajinga ndio waliwao. Unaikumbuka? Yes. Yes. Lakini ule wimbo una maana sana. Yaani wewe na akili zako timamu. Unaambia kwamba Yesu ndo anarudi, kwamba tufe twende mbinguni. Yaani kwanza unadanganywa danganywaje? Ndio maana kuna watumishi pia ambao wanatumia manguvu ambayo sio nguvu ambazo ni za Mungu.
Hili mara ya pili unalisisitiza hili.
Na inapofikia hapo wanateka akili za watu. Ndio maana mtu akiambiwa hivi anaenda kama zezeta. Akiambiwa kama zezeta, hii mikono mikono kuwekewa wekewa jamani. Ndio maana watu wanaenda makanisani wanatoa lakini hawapati. Yaani wao wanatoa lakini hawapati. Na mwisho wa siku mtu alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa, unashangaa anafilisika. Kwa nini anafilisika? Kuna watu wanatembelea nyota yao, nyota yake. Na ni kitu ambacho ni kibaya sana. Usiamini kila imani. Sio kila mtu anayesema Bwana Bwana. Biblia imeandika sio kila mtu. Yaani na sio kila mtu aniitaye Yesu Yesu Bwana Bwana. Wako wachache. Utawajuaje? Boni Mwaitege akaimba, utanitambuaje kama nimeokoka? Utawatambua kwa matendo yao. Ukisoma neno imeandikwa asomaye na afahamu. Sasa watu hawasomi neno la Mungu, wanataka kulishwa kama vifaranga, kuku anavolisha watoto wake, analisha. Utalishwa mpaka lini? Huwezi ukalishwa kila siku, na mwisho wa siku unalishwa matapishi. Ndo hayo sasa. Lakini kama unalisoma neno la Mungu, soma hata kila siku mstari moja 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 moja, utajua. Huwezi ukanidanganya. Nalisoma neno, nalijua, ninalielewa na Roho Mtakatifu ananiongoza. Wewe nihubirie kwa kunikumbusha Yesu anarudi. Hakuna ajuaye siku wala saa. Nani anayejua? Wewe uniambie kwa mimi nikifa naenda, si ujinga huo.
Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.